Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumebakiwa na siku ya mwisho ya mechi yetu ya FA ambayo ni kesho tutacheza jaliwa. Maandalizi yamekuwa vizuri, takriban wachezaji wetu wote wako vizuri mpaka sasa hivi hatuna mchezaji ambaye mwenye injury, lakini pia tuna wachezaji ambao washarudi katika recovery ya injury. Takriban wote wako vizuri. So tumejiandaa kulingana na mechi ambayo kesho tunacheza nayo ya FA. Umuhimu mkubwa wa mechi ya FA tunaujua. Timu kama timu tumeweza kujipanga kufika hatua hii ya nusu, lakini pia kwamba tumejipanga kwa ajili ya kwenda kucheza fainali. So FA ni kombe ambalo tunaenda kushiriki nchi. Kwa hiyo imani yangu kubwa safari hii this time kwamba wahamiaji wanaenda kushiriki kwa maana ya kupata ubingwa wa FA na kwenda kushiriki katika mashindano makubwa ambayo ya kushiriki na nchi pia kwa ujumla. Hamasa ipo nzuri, hasa viongozi wetu unaona time zote wanakuja, time zote wanauliza wachezaji, time zote wanauliza walimu, kuna nini, mnataka nini, tufanye nini. So kwetu sisi ni jambo kubwa na jambo zuri, hasa tukiona kwamba hamasa hii kwamba inatokana na viongozi wao wenyewe kuona kwamba wameona ile umuhimu wa hii mechi ambayo ya kesho ya FA dhidi ya Mlandege. So tunashukuru sana viongozi na Mungu awape nguvu, si kwa mechi hii tu ya nusu finali kwenda finali, lakini hata na finali yenyewe vile vile. Na takriban tunaona mechi zote wanakuja wanatupa hamasa, wanatupa moyo, wanatupa morali, wachezaji wanakuwa na furaha. Kwa hiyo hili ni jambo zuri na tunafurahi nalo. Of course, hizi mechi zinakuwa na grade yake, kwamba unapofika katika hatua ya robo, hatua ya nusu, hatua ya finali, ni kwamba unapocheza robo unakuwa na utofauti na kucheza na nusu, kwamba kila unapokwenda hatua ya robo kwenda nusu, it means kwamba una vitu vingi ambavyo unatakiwa uweze kwa mfano kwamba performance ya wachezaji unatakiwa wajenge kisaikolojia, ni kwamba wajue kwamba hii umuhimu wa mechi ya nusu finali inachezwa vipi. Kwa hiyo nafikiria ni kwamba Mlandege wao wamecheza mechi jana tumeona, na Mlandege ukiangalia kwamba wao wana uwezo na ni timu ambayo ina nguvu, ina uzoefu. So na ina imani kwamba mechi ya kesho tunaenda kucheza tunaenda kupambana na timu ambayo ina uzoefu na hii ligi na ina uzoefu wa mashindano mbalimbali. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ni ngumu kwa upande wetu na kwa upande wao vile vile. Hili ni swala ambalo tunaulizwa mara kwa mara. Ni kweli wachezaji wetu kwamba wanakosa nafasi hasa wanapofika katika eneo la umaliziaji. Tumeona ni kwamba matatizo yao yapo ni kisaikolojia, lakini tumejaribu ku train mara kwa mara, tumejaribu kuwa train kwa maana kuwapa ule uzoefu wa mazoea, ni kwamba wawe na mazoea kwamba wanapofika katika maeneo yale waweze kutulia, waweze kucreate nafasi, waweze kuset nafasi kwa ajili ya kufanikiwa. Na imani yangu kwamba kweli tumeona katika mechi zilizopita, hasa katika mechi ya KM, tumeona katika mechi hapa zilizopita hizi ni kwamba tumepata magoli, kwa maana tulikuwa tunafanya correction na vile vile tulikuwa tunawapa mbinu mbadala mastrika wetu kuweza kupata magoli ambayo zaidi ya moja au mawili. Kwa hiyo hili mimi nafikiri kwamba ndio tatizo letu kubwa, na imani yangu kwamba litakaa sawa na limekaa sawa kwa kiasi fulani, lakini na imani kwamba litakaa sawa zaidi ya hivi. Kwanza sisi hatuweki ahadi, lakini tuna imani kubwa kwa maana kila mechi sisi tunaenda kushinda. Kwa hiyo kuwa na ile imani ya kwenda kushinda ni moja katika morali ambayo wachezaji wanayo. Kwa hiyo imani yangu kwamba kila mechi sisi tunaenda kushinda, kila mechi tunashinda, na wapenzi vile vile waiamini timu yao. Sasa hivi Uhamiaji ipo katika performance nzuri, tunakwenda kushindana katika mashindano makubwa haya. Kwa hiyo imani yangu tunaenda kucheza hii nusu kwenda fainali, na inshallah Mungu akijalia tutapanda pipa safari inshallah.